Hey, Tina, can I talk to you for a little bit?
For what? Huh? Does this place look like where rats are gathered? Huh?
What?
What is what? So because you have gone to collect hand-me-down from your friend, you now think you can talk to me, the almighty Tina, right?
Wow. Oh, ho, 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 ho.
Tina, I just wanted to speak.
Get out!
Eh.
Now, what is all this rubbish? I'm thinking of how to pay my sister's WAEC fee and he's here disturbing me. He should leave me alone. Ha!
He likes you.
Likes who? Huh?
He likes you. Like, seriously, he likes you.
I don't need his likeness. What I need is a good paying job, not the likeness from a broke boy.
Oh.
I should know when to stop, please. What's all this? Just disturbing me.
So she called him broke?
It's actually called love.
Love! Did you say love? Sis, just stop it. Stop it. If not, I will just faint. Love from who? From someone that is desperately broke.
Okay.
Sorry.
Next time you see him, look at him very well. Not from your normal eye. Look at him very well. Whether that anything good can ever come out from him. He's desperately broke. He has no future, yes.
Tina, this is somebody's son.
Somebody's broke son. Or helpless.
Wanajimalizaga.
I give up.
Wanajimalizaga.
Please call her for me.
Huh? Go, your first shirt.
Me?
Yes.
Oh my God. Tina.
Ken.
Oh, wow.
It's Ken. It's Ken. It's Ken. Ken.
Oh, no, no, please don't go, don't go. Come, come, come. I'll pay you for the entire night. Come.
So he's still a customer, so go ahead.
Okay.
Huh?
Enter the car.
Ingia.
Wow.
Uh-huh.
Oh my God. The almighty Tina standing by the roadside.
The Almighty.
I'm only doing this for the money.
Imagine the Almighty.
Yeah, I'm sure every prostitute has their story.
I am not a prostitute.
Wait. All the cars you have, all your fancy stuff.
Anakataa.
This is how you get your money?
No.
You have to have convincing your
Unagusisha.
I am not a prostitute.
Unatoka hapa.
Tina, wow.
Umeona huyu? Huu ni mfano wa watu wengi sana ambao tunakutana nao mtaani, tunakutana nao kwenye maisha yetu ya kila siku. Wanaishi maisha ya mtandao. They are living like wanaishi yani like they have everything. Wanaishi kama watu ambao hatuwezi kuwafikia, hatuwezi kuwagusa. Sometimes watu wanalalamika kwamba hakuna mapenzi ya kweli. Si kwa sababu hakuna mapenzi ya kweli, ni kwa sababu kuna hatua fulani za maisha watu wanazipitia na watu wanaokutana nao huwa wanawachukulia poa, and just like that mpira umebadilika. The Almighty Tina alimchukulia poa mshikaji, yani alimuona kama takataka, and the guy was like, imagine unamuita mtu trash, unamuita mtu a poor guy, unamuita mtu broke, and you are broke even more than him. Yani hauna kitu uko nacho, hauna kitu unamiliki. So kama hauna kitu unachokimiliki, maana yake hauna unachokiuza. End of the day, kwa sababu hauna chanzo cha pesa, hauna unachoweza kukiuza ili upate chochote, and it is what it is. Huyo hapo anasema, I'm not a prostitute, I'm just looking for money to fix some stuff and that. So tusichukuliane poa, tunakutana mtaani, tunakutana na watu wengi na nini, but tusichukuliane poa. Watu wanatafuta, watu wanapambana, na ukiona mtu amekuita, mnasalimiana, mnazungumza, just ni bora umsikilize. Wanasema kubali wito, kataa maneno. So it's better that way. Wewe mtu amekusimamisha, mnaongea na nini, msikilize, si anakusalimia, si mnazungumza. Bad enough unaanza kumuua, yani ile kwamba he's broke na nini, trash na nini, unamuongelea maneno mabaya na nini, alafu kumbe wewe mwenyewe haujiwezi, unajipigania. Umeona bana? Ni kweli mtu yuko broke, of course, haina shida, kwani kitu gani bwana, si pesa inatafutwa, lakini ndio mtolee mbovu kiasi hicho.
So tujifunze. Ni sina content nyingine zaidi ya hii. Nimeiona hii video Instagram by the way, so I took it, si ya kwangu. Nimeona ni post hapa ili tujifunze kitu jamani. Tusichukuliane poa. Unapokutana na mtu usimchukulie poa, wewe msikilize. Mpe muda, msikilize, mpe muda na nini. Kama mtu utumbo, unajua tu huyu kichwani kwake hamna kitu. Umeona? Kama mtu ana kitu, unajua kabisa huyu mtu ana kitu. Hata kama anaweza asiwe na kitu muda huo kwa maana ya pesa kama unataka, lakini anaweza akawa na kitu ambacho kikawa na malengo mazuri na wewe. So tusipende kujudge kitu just by looking. Au sio? My name is Timo and this is Mo Talk. I'm out.